Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, karibu sana kupitia Danny Dee TV na taarifa kutoka Afrika ya Kusini ambako mtu mmoja ambaye alifariki dunia akafufuliwa baada ya kufariki. Kwa hiyo baada ya muda mchache alikuja akafufuliwa na mchungaji mmoja kutoka Afrika ya Kusini. And I'm ready kwa ajili ya kukudondoshia mastori yote makali ambayo yapo kwenye trend na ambayo yana make headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Umekutana na mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa hivi kupitia kwenye ukurasa wa Twitter ama kwenye mtandao wa Twitter, moja kati ya kitu ambacho kiko kwenye trends ama kina trend ni pamoja na issue ambayo inamhusisha mchungaji mmoja kutoka Afrika ya Kusini ambaye amezua gumzo. Mchungaji anajulikana kwa jina la Lukau ambaye amezua gumzo baada ya kumfufua mtu ambaye anadaiwa kwamba alifariki toka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya jana alimfanyia maombi na mtu huyu akaweza kuamka tena na akatoka katika hali ambayo alikuwa nayo, kwa maana ya hali ya kifo, na baadaye akarejea katika hali ya uzima. Hicho ni kitu ambacho kimetokea Afrika ya Kusini, na taarifa ambazo zinadai kwamba mtu huyo tayari alikuwa yuko mochwari na walikuwa wanajiandaa kwenda kumzika. Kwa hiyo baada ya mchungaji kuweza kumfanyia maombi, jamaa aliamka na akasimama, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend na kimemake headlines sana kwa Afrika ya Kusini, lakini pia hata kwenye mtandao wa Twitter sasa hivi ni kitu ambacho kinaonekana kina trend, akimfanyia maombi kijana huyu na anaonekana kabisa yuko ndani ya jeneza. Yes, hicho ni kitu ambacho kimetokea Afrika ya Kusini, ni kuhusiana na mchungaji Lukau ambaye amemfufua mtu ambaye alikuwa tayari ameshafariki dunia. South Africa ni moja kati ya nchi ambazo matukio mengi sana yamekuwa yakitokea ya kushangaza, na hili pia inawezekana likawa ni la kushangaza kwa ulimwengu wa sasa hivi. Tumeona tukupe update kupitia Danny Dee TV uweze kufahamu what's going on. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, jina moja tu linatumika ni Real Boy Ever. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.